Okay. Hello.
Mambo.
Poa, mambo?
Fresh, unakuwaje?
Fresh tu, habari yako?
Fresh kabisa.
Umependeza.
Asante.
Ramadhani karimu.
Nawe pia.
Chungu cha ngapi leo?
Cha nane.
Okay, mambo yanaendeje?
Fresh, namshukuru Mungu.
Yeah, umekuwa kimya sana, labda ni kwa sababu ya corona, hatujakuona kwenye video yote mpya hadi sasa hivi.
Ah, no, nimestop kazi kwa muda.
Ni kutokana na nini?
Nimeamua kutulia nyumbani.
Kale
Mm.
au baba anakufanya uwe bize bize kidogo?
Ah, ah, hapana.
Bana, kama kuna mtu yote ana swali anaweza kadondosha comment yake hapo tukapita nayo. Okay, Nana, una kipi cha kuambia mashabiki zako sasa hivi?
Ah, ni kwamba wasione niko kimya sana kwa sababu wengi wanani DM like mbona siku hizi hufanyi kazi, umestop hivyo yani, si unajua? Kwa wasione niko kimya sana, nimestop kwa sababu zangu mwenyewe, kuna vitu havijakaa sawa.
Okay. Tuliona pia kuna picha zako ambazo zinasambaa sambaa, una ujauzito. Vipi, ulishapata mtoto?
Hapana.
Bado? Ni miezi mingapi sasa hivi?
Eh, bado. Sina mimba.
Eh?
Sina mimba mbona?
Kweli?
Eh,
Kweli ulikuwa unatuigizia.
hamna, sina mimba.
Haya, kuna huyu anaitwa Mitch Y How sijui anasema yeye apendi nini kwenye karia yako? Huwa haupendi nini kwenye karia yako? Kitu gani ambacho hukipendi?
Yani most of the time mimi huwa sipendi kuongelewaga vibaya.
Hupendi kuongelewa vibaya?
Yani hiko ndio kitu ambacho nachukia. Ndio maana hata kipindi kile zilivyoanza zile skendo, sijui anafanya hivi, anatoka na huyu, amefanya hivi, ile kufuatiliwa fuatiliwa, nikaona kwanza ni stop na hii kazi kwa sababu ilikuwa inaninyima amani mimi mwenyewe.
Okay. Bana, kuna Sudi Brown hapa anauliza umeolewa?
Mbona swali gumu?
Yeah.
Actually no.
Hem, tuambie umeolewa? Nana?
Eh,
Umeolewa? Au unasubiri subiri?
hapana,
Bado hujaolewa?
sijaolewa.
Watu wengi pia wanauliza kuhusu mimba yako. Lakini pia kuna huyu anaitwa Gidi. Anauliza video vixen unafanya kwa shilingi ngapi?
Aha. Nilishawahi kusema before, labda nirudie tena leo. Yaani inakuwa mpaka mtu anitafute mwenyewe private.
Okay.
Tuelewane. Yeah.
Okay, ngoja nitafute maswali hapa. Naona watu wana maswali mengi. Okay. Watu wanamtakia Ramadhani mubaraka.
Thank you.
Watu wanakupenda sana. Huyu hapa anaitwa Swimming Pool.
Nashukuru na nawapenda pia.
Anauliza ni kweli shai kutoka na Rayvanny?
No, sijawahi.
Kali. Huyu Sophie anauliza swali hapa. Kubali yaishe, ni kweli una mimba au umezaa?
Nimesema sina mimba. Even though hata nikiwa na mimba siwezi kutangaza kila mtu akajua like na mimba, nimezaa au sijazaa. Kwa wanaoamini nina mimba basi wasubiri, nikijifungua watajua. Kwa wengine ambao wanahisi sina mimba then it's okay. Unajua mimba sio kitu cha kutangaza eh?
Okay.
Kwamba na mimba hivi ya kwenye mimba kuna vitu vingi sana.
Yeah, kweli.
Sio kila mtu anapenda ushike mimba. Kuna wengine wanatafuta mimba sasa hivi ni wakubwa zangu na hawajazishika. Kwa hiyo mimi siwezi kujitangaza nina mimba na nini, no.
Kuna huyu anaitwa Pina anauliza una miaka mingapi?
I'm 19.
Na okay. Okay. P-boy Msafi nani yako? Kuna huyu kauliza hapa Amika.
Boy msafi, he's more than a brother to me. Yani ni mtu wangu, rafiki yangu sana, ni zaidi ya kaka yangu.
Okay. Haya, kuna huyu mwingine anauliza photoshoot za mimba zilikuwa za nini?
Unajua siku naenda kufanya ile photoshoot, ilikuwa ni photoshoot ya birthday yangu, nakumbuka ilikuwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo yule photographer alofanya naye tukashauriana tufanye hiki na hiki, basi tukakifanya. Na it was very easy, yeah.
Kweli eh? Kitu gani ambacho kilitumika kuvimbisha tumbo lako?
Si mimi mwenyewe nilijivimbisha tumbo.
Okay, huyu anauliza uko wapi sasa hivi?
Niko nyumbani kwangu hapa nje Sinza.
Yuko Sinza jamani. Watu wa Sinza msije mkapita naye. Watu wanauliza, oh, kumbe Nana mdogo hivyo.
Mi mdogo.
Okay. Haya, mimi nataka kuuliza kuhusu management yako. Bado upo kwenye ile ile management ya zamani au umebadilisha?
Pale pale kwa Zurati.
Ah, uko kwa Zuu.
Pale pale.
Okay, huyu hapo watu wengi wanauliza swali la Rayvanny. Mbona tunamuona yupo karibu sana na Rayvanny? Ni kweli wana mahusiano? Kwa Sajo.
Jamani, Ray nilifanya naye video. Sawa. Na tumefanya video, tumemaliza kazi, kila mtu anaendelea na maisha yake. Sasa maswali ya Ray sijui nini yanatoka wapi tena. Tulifanya kazi na tumemaliza hivyo. Hatuna ukaribu wa aina yoyote.
Kuna uwaga unapendelea sana kusoma DM. Naona kuna watu wanalalamika uwajibu DM zao.
Hapana, DM yangu yani imejaa sana. Yeah.
Kweli eh? Kwa hiyo yani unakuta labda unaweza ukaamka una DM kama ngapi?
Zinaongezeka. Zinaongezeka sana sasa hivi, watu wamezidi kunifuatilia kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo DM zinaongezeka kila siku. Ila sina ile muda wa kukaa kusema nifungue hii, nifungue hii, kwa hiyo wanapotezea. Ila nitajaribu kuchukua time yangu kuwajibu.
Watu wanauliza kuwa karibu na wasanii kuna madhara yoyote?
Upande mwingine yes, upande mwingine no.
Okay, kwa upande wa yes.
Yaani ni kwamba upande wa yes ni inaweza ikakuletea madhara, ndo kama hivyo sasa. Mimi nilikuwa nimefanya kazi na Ray, tukazoeana ile kidogo tu, maneno yakaanza, oh, anatoka na Ray, anafanya hivi, anafanya hivi, kumbe no, we are just friends. Na upande wa no ni kwamba msanii anaweza akawa na kazi yake akakucheke yeye mwenyewe. Unajua msanii akucheke yeye mwenyewe inakuwa more better kuliko akikutafutia labda director wake au nani. Akikucheke yeye mwenyewe mnaelewana direct yani ile. Yeah. Na pia hata yeye mwenyewe akiwa na akitafutwa labda na mwenzake akiwa ana shida na wewe, anaweza kuconnect yani kiurahisi.
Oh. Okay. Unatarajia tena kuingia location labda lini? Kuna projects zozote mpya?
Hapana kwa sasa.
Hakuna kazi yote ambayo iko mlangoni.
No.
Kuna biashara yote ambayo Nana kama Nana anaweza kaianzisha yeye kama yeye, ukiachilia mbali hao mapison.
Soon.
Unaweza kadodokeza itakuwa inahusu nini?
Yeah. Nitafungua duka langu siku hizi hizi, nahisi after Ramadan kuisha, insha Allah nitakuwa tayari.
Okay. Watu wanauliza kuhusu account fake za Nana. Kuna account inaitwa Nana Vani siku hizi naona inapost sana vitu vyako. Ni ya kwako mwenyewe au ni watu wa karibu wako?
Hiyo naiona.
Hata sijui ni kina nani, kwa sababu nikisema watu wa karibu yangu sijui ni mtu wangu yupi wa karibu anayefanya hivyo, na sipendi hivi anavyoedit picha zile. Yeah, sipendi.
Okay. Kuna story ambazo zilikuwa zinasambaa sana zinamhusu Nana na mpenzi au mzazi mwenzake na Rayvanny, namzungumzia Faima, kwamba mshawahi kukorofishana mkagombana. Kuna ukweli wote
Mimi kugombana na nani?
na Faima?
Hapana.
Au kuna simu yote ya maneno ya kejeli ambayo ashawahi kukupigia?
Sijawahi. Kwanza hatuna ugomvi.
Lakini mnawasiliana?
Hapana, yani sijawahi.
Okay. Na kuhusu wewe labda ndo chanzo cha kugombanisha mapenzi yao Rayvanny na Faima, ulishawahi kupata hiyo story?
Hilo mimi sijui. Yeah, sijui.
Okay. Una kipi chingine cha kuongea?
Mimi sina cha kuongea. Ila nawapenda sana watu ambao still wananifuatilia, japokuwa nimestop na kazi kidogo, lakini bado wananifuatilia, wananipa moyo zaidi.
Okay. Kitu gani ambacho kinakuboa sana Instagram?
Ni zile fake account sizipendi.
Kweli?
Sizipendi sana.
Kwenye akaunti yako labda comment?
Mi kwenye account yangu comment. Mimi unajua niko hivi, mtu aje kucomment au aongee anachokiongea yeye, siwezi kumlaumu kwa sababu ni hivyo, mtu anajua yeye.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuanza kubishana na huyu, kubishana like huyu aseme ulikuwa unafanya kitu fulani, mimi nibishane naye, nilikuwa sifanyi. Yeye anajua mimi nilikuwa nafanya, then sawa.
Unatamani uolewe kwa mwaka huu? Kuna mtu kauliza hapa.
Mimi muda wote inshallah.
Kwa watu wanaruhusiwa
Mungu nitaolewa. Kama nimeshaolewa basi.
Kwa hiyo inawezekana tayari ushaolewa.
Inawezekana na isiwezekane pia. Kwa vyote vipo.
Tuweke wazi hapo.
I say, okay, nimeolewa.
Umeshaolewa. Lini hiyo?
Ni kwa mwaka jana.
Kumbe ilikuwa mwaka jana. Lakini kuna video yako.